Nianze. Ndugu waandishi wa habari, mimi niliyesimama mbele yenu naitwa Kamishna Msaidizi wa Jeshi la Polisi, naitwa Simon Maigwa, ni kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro. Hapa tuko wilaya ya Rombo, mpakani mwa nchi ya Tanzania na Kenya. Niko hapa nikiwa nimeambatana na ma-OCD wa kutoka wilaya zilizo jirani. Ninaye OCD kutoka wilaya ya mwenyeji kwa maana ya Rombo, lakini pia ninaye OCD kutoka Mwanga na mkuu wa upelelezi kutoka Moshi na mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai mkoa wa Kilimanjaro na maofisa wengine. Kwa nini tuko hapa? Tuko hapa kwa ajili ya kuhabarisha umma juu ya matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakitokea na namna jeshi la polisi limekuwa likikabiliana nayo. Tukio la kwanza ambalo ningependa kulitoa leo ni tukio la mauaji ambalo baba mzazi wa miaka 77 amemuua kijana wake wa miaka 31. Tukio hilo limetokea tarehe 10 mwezi wa 7 2021 majira saa 3 usiku, wakati huyo kijana ambaye kwa sasa ni marehemu anaitwa Medis John Kavishe, ni mkazi wa kijiji cha Chala, kata Chala, wilaya Rombo. Wakati alipokuwa na ugomvi na mke wake, baba mtu akatoka pale kwa nia kutaka kuachanisha ugomvi ule. Kile kitendo kikao kimemuuzi huyo kijana wake, akaanza kutoa lugha ambazo si rafiki na si za kingwana. Haikutosha, akachukua jiwe akamponda baba yake kichwani. Kitendo hicho kikamprovoke baba mtu na akaamua kuchukua panga akamkata shingoni. Wakati jeshi la polisi kupata taarifa, tukafika mara moja eneo la tukio na kumkamata mtuhumiwa. Wakati tunamkimbiza kuendelea kupata matibabu, akawa amefariki kwa sababu ya kuvuja damu nyingi. Kwa hiyo tukio hili limekuwa ni la kusikitisha, lakini pia kwa sisi kama chombo cha dola ni tukio ambalo haliwezi kuvumilika. Kwa hiyo sheria itachukua nafasi yake kulingana na matukio kama haya ya kuweza, pengine staha zingekuwepo, maisha ya huyu kijana singeweza kupotea. Kuna migogoro ya wakulima na wafugaji katika wilaya ya Mwanga pamoja na wilaya ya Same. Tumekamata ng'ombe pamoja na mifugo mbalimbali, kondoo na mbuzi 334 ambayo iliingizwa katika mashamba ya wakulima na wachungaji ambao walikuwa wanachungia kwenye mazao hayo, na hata hivyo wakawa wamewajeruhi wakulima watatu. Jeshi la polisi kwa kushirikiana na vikundi vya ulinzi shirikishi, mara moja tulifika eneo la tukio na kufanikiwa kuzikamata hizo ng'ombe, na watuhumiwa waliokuwa wamehusika na wamiliki wa hizo ng'ombe wawili wameshakamatwa na sheria zitachukua mkondo wake. Lakini hiyo ni sambamba na Same. Same napo kumetokea tukio la namna hiyo la wafugaji kuingiza mifugo kwa kutumia nguvu katika mashamba ya wakulima, kitendo ambacho hakikubaliki. Tumewakamata watuhumiwa 15 waliokuwa wanajihusisha na ufugaji ambao wameendelea kulisha bila kujali kwamba maeneo hayo yana matumizi mengine ya wakulima na watu wengine. Tumeongea na mamlaka zinazohusika, elimu endelee kutolewa kwa maana ya kuhakikisha kwamba wananchi wa pale wanaendelea kuwa salama, na vikosi vyetu viko maeneo hayo kuhakikisha kwamba hali inaendelea kuwa salama.
Mimi naitwa Loi Hassan Chibile, naishi Dodoma. Jumatatu mida ya asubuhi nilipigiwa simu kidogo, nikasikia Salama anasema mi Salama, nimeambiwa nikutaarifu na Vodacom umejishindia bajaji. Mimi sikuamini. Baadaye nikaingia kwenye peji yao Instagram ili tu nithibitishe hivi vitu ni vya kweli au matapeli, maanake mimi hivi vitu siviamini kabisa. Mimi ni mjasiriamali mdogo sana, lakini pamoja na ujasiriamali wangu nimeamua kuweka huduma ya M-Pesa ili mtu anayeweza kuja kununua kitu chochote kama ana keshi aweze kutoa hela kwenye M-Pesa. Mimi nahudumia wateja wengi, malipo mengi, kununua ruku, kuwanunulia muda wa maongezi, hata kutuma pesa kwenda benki, kuna malipo mengine ya kiserikali unalipa humo. Kwa hiyo mimi nawashauri mawakala wote, wakubwa kwa wadogo, hebu tuwekeze nguvu kubwa kwenye M-Pesa.